Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Juni 1 mwaka 2018 amefanya ziara katika kiwanda cha kutengeneza nguo cha Urafiki ambapo amekuta matatizo mbalimbali ikiwemo kiwanda hichi kutofanya kazi na kutoa masaa machache kwa uongozi wa kiwanda hichi wakae kikao na wabia wao wakiwa ni Wachina ili kujua tatizo liko wapi na kutaka majibu hayo ayapate jioni wakimaliza kufuturu.
Kaimu meneja mkuu ameeleza watumishi tumewapeleka likizo, waliobaki hapa wachache. Hayo sio malengo yetu. Mtumishi ataenda likizo kwa mujibu wa kanuni za utumishi tu, mwezi mmoja, alafu atarudi kazini. Toka mwezi wa 12 mpaka leo tuna miezi 6, nusu mwaka mtumishi anaishi huko, hana uhakika. Na kaimu mkurugenzi mkuu au meneja mkuu ameniambia tulitarajia mwezi wa 6 waanze kazi. Mnaanzaje kazi katika hali hii ambayo haileti matumaini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuja kuona hali. Hali hii hairidhishi. Msajili wa hazina mwenye share, mwenye hisa, na wewe Shanjo, Shanya, ubia wenu hauna tija. Nahitaji maelezo yenu, mkae wewe na yeye, na ikiwezekana mimi nikitoka mbaki mjadiliane jioni saa 12 nipate majibu ya kwamba mnaweza. Na Mheshimiwa Waziri, wewe mkuu wa mkoa muongoze mjadala huo na mtoke na maazimio. Mimi nitakapomaliza futuru nakutana na nyie ili mniambie maazimio yenu, na kama haiwezekani mvunje kabisa ubia huo ili tujue hatuna mbia, tutafute mbia. Hatuwezi kuvumilia. Tunasema tuna mbia mwenye mtaji, tulisema mbia lazima awe na mtaji. Hakuna teknolojia, tulisema lazima tupate mbia mwenye teknolojia mpya, lakini pia aendeshe shughuli hii tukijua kwamba hapa kutakuwa na ajira endelevu. Hakuna ajira endelevu, halafu tubaki tunamwangalia tu, hatuna sababu hiyo. Bora tuambie amekwama, aondoke, tutangaze vinginevyo. Natambua mmeshaanza mazungumzo ya namna ambavyo mkaguzi mkuu tuliyemleta hapa wa serikali na mdhibiti, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali alikuja hapa, ameainisha udhaifu wote ulioko hapa kiwandani, bado hujapata majibu. Tumehoji mambo kadhaa. Tulikuwa na mtaji, tulikopa, mtaji ule umekopwa, zimeishia huko huko Tanzania, hazijaja. Tunataka majibu ya fedha hizo. Kama fedha ile iliyokopwa kwenye benki ya Exim ingekuja nchini, tungeweza kuziba mapengo na kufanya kiwanda hiki kiendelee kufanya kazi. Sasa kwa sababu fedha haijaja nchini, tunataka maelezo fedha hiyo iko wapi. Lakini mbili, mitambo yote niliyoikuta hapo imenunuliwa mpaka leo haifanyi kazi kutoka miaka 5-6 iliyopita. Nataka nipate majibu, ililetwa hii ikiwa mizima au vipi? Yote hayo nipate majibu. Lakini mmeng'oa mashine magodauni matatu. Mashine zote zilizong'olewa tumeambiwa mlikuwa mnataka kuleta mashine mpya. Leo tuna miaka 5, mashine mpya ziko wapi? Na zile mashine zimeenda wapi? Kama mmeuza, ameuziwa nani? Ili majibu yote serikali tunayataka, na mzungumze leo mpate majibu, kwa sababu wahusika wote wapo. Nimeambiwa mwenyekiti yupo, anajua kila kitu.
Kwa hiyo mkae mjadili, wakishindwa kujibu wapeni nafasi Wachina wakakae peke yao walete majibu mbele yenu, ili na mimi leo nipate majibu. China, nchi ya China na nchi ya Tanzania ni nchi marafiki. Tuna historia ndefu na kiwanda hiki kimetokana na mshikamano tulionao kati ya China na Tanzania. So, asiingie mtu hapa akatuharibia, awe Mtanzania au Mchina mwenyewe, itakuwa ni tatizo lake yeye mwenyewe, na sisi tutadili na yeye mwenyewe kama anataka kutuharibia mahusiano yetu. Kwa jambo hili la urafiki lazima liimarishwe kwenye mjadala wenu, na bora kama hawezi kuendesha aondoke, tutafuta Mchina mwingine kama ni lazima.